Naam, habari. Karibu tena kwenye chaneli yako pendwa ya OKOA AFYA Medical Hub. Leo nina kitu kidogo cha kutaka kuwasaidia wahanga wanaoteseka na tatizo la P.I.D, hasa wakina mama, wakina dada na wanawake. Na ikumbuke kwamba tatizo hili la P.I.D limekuwa likiwasumbua kina mama wengi ambao wanateseka na tatizo hili la P.I.D. Lakini leo nataka kukusaidia kutatua tofauti iliyopo kati ya U.T.I pamoja na P.I.D. P.I.D ni nini? P.I.D ni tatizo, kwa kifupi tunaita ni pelvic inflammatory disease. Ni maambukizi ambayo yanashambulia ama kusababishwa na bakteria fungus kushambulia via vya uzazi vya mwanamke. Via hivyo inaweza kuwa ni mirija ya uzazi wa mwanamke, kizazi ama nyonga ya mwanamke pamoja na uke. Lakini tunapozungumzia U.T.I pekee, U.T.I unazungumzia urinary tract infection, maana yake unazungumzia ni uvamizi wa bakteria katika njia za haja ndogo za mwanamke. Kwa kuwa leo somo langu linahusu kuhusu wanawake pekee, ndiyo maana nataja neno mwanamke. Lakini tujiulize, tunapozungumzia P.I.D inasababishwa na nini? Chanzo chake kikubwa ni bakteria, fungus pamoja na viumbe vingine, lakini sana sana ni bakteria pamoja na fungus. Kwa nini? Na bakteria huyu ambaye anasababisha tatizo hili anajulikana kama Chlamydia. Ni bakteria ambaye ndiye anayesababisha magonjwa ya ngono, hasa ugonjwa wa kisonono. Ikumbuke kwamba bakteria huyu ni bakteria ambaye ni hatari sana kwa sababu yeye hushambulia zaidi via vya uzazi vya mwanadamu, hasa mwanamke. Kwa nini nimesema hasa hasa mwanamke? Kwa sababu ya jinsi la umbile la mwanamke lilivyo. Utajuaje leo hapo ulipo kama wewe una tatizo hili la P.I.D? Utaanza kuonesha dalili hizi. Kwanza utakuwa unapata maumivu makali ya tumbo, hasa hasa chini ya tumbo. Lakini pia utakuwa unatokwa na uchafu mzito wenye harufu ama uchafu mwepesi usio na harufu, lakini ni maji maji yanayotoka ukeni, na sana sana ni yale ambayo yanakuwa kama mtindi ama maziwa mtindi, lakini yamekuwa yakiambatana na harufu mbaya kwa baadhi ya wanawake. Na uchafu huo huo unatoka kabla ya hedhi, lakini kuna wengine hupata baada ya hedhi. Huu si uchafu wa kawaida na unatakiwa kuchukua tahadhari mapema kuweza kutibu tatizo lako hilo. Dalili nyingine, kupata maumivu hasa hasa wakati wa kujamiana. Wengi wao wamekuwa wakipata hii shida na wameshindwa kujua chanzo hiko ni nini. Hivi leo ikitokea unahisi kupata maumivu wakati unashiriki tendo la kujamiana, basi fikiria una maambukizi ya bakteria ama fungus ambaye anasababisha tatizo hili la P.I.D. Lakini wako wanawake wengine hupata maumivu ya mgongo, nyonga mara kwa mara, na hii ni kwa sababu tu ya bakteria huyu, yeye hushambulia zaidi via vya uzazi ambao vinahusisha pia nyonga na misuli. Lakini wapo wanawake wengine wanaopata hedhi ya kupitiliza. Maana yake anaweza akamaliza hedhi leo, lakini baada ya siku 5-6 akaanza kupata hedhi nyingine. Hii ni kwa sababu ya hawa bakteria huchangia mvurugiko wa homoni, hasa homoni ya estrogen. Lakini wapo wanawake wengine hupata hedhi isiyokoma, hedhi ambayo inatiririza zaidi ya siku 7 mpaka siku 8 bila kuisha. Au tu inapotokea ameweza kujamiana na mwenzake, basi hapo hapo na hedhi huweza kutokea. Hiyo ni dalili mojawapo ya P.I.D. Wako wanaopata maumivu makali sana ya nyonga, mgongo pamoja na kiuno, ikihusisha na miguu. Lakini wako wanaopata maumivu ya kichwa mara kwa mara. Lakini pia wapo ambao wanapata miwasho mikali hasa sehemu ya siri, utamani hata kuingiza kitu chochote ili kuweza kusaidia kukuna maeneo hayo. Lakini yote na yote utaniuliza chanzo ni nini? Ikumbuke chanzo ni bakteria ama fungus ambaye anapatikana katika maeneo tofauti.
Eneo la kwanza, unaweza kumpata bakteria huyo ama fangasi kutoka kwenye nguo yako ya ndani. Si vema sana mwanamama kuweza kuvaa nguo ya ndani zaidi ya masaa 6. Unapopitiliza zaidi ya masaa 6, maana yake unazalisha mlundikano wa bakteria na fungus kuweza kuzaliana kwa wingi katika nguo hiyo uliyoivaa. Si vema sana wewe mwanamama kuweza kuvaa nguo yoyote mpya bila kuifua ama kuipiga pasi ili kupunguza uwezekano wa kuzaliana kwa hao bakteria ama fungus. Lakini utaniuliza, mimi mbona sipo hivyo? Yaani kwa maana nabadilisha nguo kwa wakati na nguo zangu nazifua. Inawezekana ukawa na chanzo kikubwa hiki, inawezekana ukawa na wapenzi zaidi ya wawili, na hii ni sababu ambayo imesadikika kwa kiasi kikubwa sana. Inawezekana wewe uko na mmoja, lakini mwenza uliokuwa naye akawa na wawili ama watatu, kwa maana kwamba yeye huyo mwanaume wako ndiye anayehamisha vidudu kutoka kwa mwanamke mwingine na kuvileta kwako, ili hali wewe ukiendelea kujichunga, lakini mwenzako amekuwa tofauti. Lakini utaweza kuniuliza nini dalili nyingine au chanzo kingine? Chanzo kingine ni matumizi ya pedi holela. Ni vizuri kuchagua kampuni moja ya pedi alafu ukawa unaitumia hiyo hiyo. Siku utakapotumia pedi ikiwa tofauti, maana yake pedi hiyo haikufai kulingana na chemical zilizotengeneza pedi hiyo. Si vema sana kutumia vitu vya kemikali, hasa madawa yoyote ya kiasili ama madawa yoyote ya kimedical bila ushauri wa daktari ama yule ambaye anahitaji kukusaidia. Ni vizuri kumsikiliza anayekusaidia nawe ukaeleza changamoto yako kwa kina kabla ya kuanza kutumia dawa yoyote. Wapo watu niliokisha kuwasikia wanasema wao wameambiwa kupewa dawa za asili, sijui dawa za vitunguu swaumu kuweka ukeni. Hapo unajidanganya, kwa sababu hiyo unayofanya wewe unafanya kitu inasababisha irritation and cause of infection. Unasababisha mitekenyo na kusababisha maambukizi zaidi na vidonda katika eneo lako la uke. Kwa hiyo kwangu ninatoa wito, zipo dawa mbalimbali, lakini chanzo kingine ambazo unaweza kusababisha wewe kuweza kuwa na P.I.D kutomaliza dozi unazoanzishiwa. Wako wengi sasa hivi wana tatizo hili, lakini ukimuuliza dozi uliopewa ya siku 5, siku 7, siku 10 ulimaliza? Asilimia kubwa hawamalizi dozi. Kwa hiyo tatizo linarudi pale pale baada ya mdudu huyo kushindwa kufubaishwa ama kupotezewa nguvu zake, kwa sababu dozi uliyotumia haikutosha kuweza kuwaua ama kuwatokomeza. Ni vizuri kumaliza dozi yoyote unayoanzishiwa ili ikusaidie kuweza kutibu tatizo lako. Zipo dawa mbalimbali ambazo ninaweza kukushauri. Mojawapo ya dawa ambayo ninakushauri uweze kuitumia ni hii. Hii ni dawa moja ambayo ni nzuri sana na watu wengi nimeshaweza kuanzishia na sasa wamepona. Kwa uhitaji wa dawa hiyo unaweza kunisemesha kwenye namba hiyo hapo chini na nipigie, tutawasiliana. Kama ni WhatsApp tutawasiliana na nitajua jinsi gani ya kuweza kukusaidia kuweza kupata dawa hiyo. Kikubwa unahitaji kupata msimamizi na sio kila mtu akawa anaweza kukusaidia. Mimi najitolea kukusimamia wewe kwa kukupatia dawa hizo na uweze kupona mwanzo mwisho, na uje kutoa shahidi ama shuhuda mbalimbali kama huyu alivyoweza kutoa shuhuda hii, na sasa namshukuru Mungu ameweza kupona tatizo lake. Yote ni yote, niseme dawa zipo, unahitaji kushikwa mkono jinsi sahihi ya kuzitumia. Niweze kukuomba share ujumbe huu kwa akina mama wote, usiangalie umri kwa sababu tatizo hili ni la kina mama pekee. Lakini share ujumbe huu kwa kina baba wote ili waweze kujua kwamba na wao ndio wanaochangia kwa 70% wa kina mama kuweza kupata tatizo hilo la P.I.D. Subscribe, comment and share. Weka swali nitakujibu, njoo inbox nitakujibu. Chao.